Jua kama anajuanga hivyo.
Lakini we si mzuri kwa sababu nikwambie nini? We ulijua anaweza kutuponya. Tungekuwa tumeshatoka kwa hii msitu kitambo sana.
Kusema kweli sijui.
Hujui?
Tumekaa na yeye, wacha nikwambie kitu. Nimekaa na huyo msichana na sijuangi kama anakuanga anajua.
Hujui kama anaponya.
Sijuangi.
Na sasa
Na sijawahi jua kama anajuanga hizo mambo za uganga.
Na si unajua amesema aje? Anaenda yes, yeye si yeye. Yeye anafanya na shosho, nguvu ya shosho yake.
Kwa hiyo hata kama anafanya na nguvu ya shosho yake, hata yeye ako na hizo nguvu.
Sasa itabidi sisi, unajua, tutapona na tutoke hapa tuachane na kina Mrefu.
Mrefu.
Si unaona Mrefu anamwenda wazimu, amechanganyikiwa. Mrefu ako na nguo ya kanisa.
Saa zingine anatunyonga kama vile Alininyonga.
Na Mrefu anatudanganya, anatunyonga. Mrefu anasema tena, unaona anasema nini? Sanduku sijui tumechomeka, moto inakuja. Mrefu kichwa yake ni mzuri.
Akasema sanduku line
Sijui Qatar, madamu wa Qatar.
zetu, sijui
Madamu wa Qatar anaweza kuuliwa hivyo vile anafikiria kweli?
Unajua mimi simujui mzuri, nilimuona siku moja.
Hii sasa tutafanya nini? Tungoje huyu msichana atusaidie, anajua akituponya tutaenda hata wakina. Unajua vile wakina Amos wametutesa kwa hii msitu kweli.
Sasa venye tutafanya, si alituambia anaenda kutafuta ndawa siku moja,
Na sasa akitafuta akini, we unajua uko na ugonjwa moja tu, we hii huku imekufa.
Lakini ni mzito.
Lakini mimi niko na chupa, niko na mimba ya mganga. Sasa sijui mtoto ako ndani ya chupa, kwa sababu hii tumbo yangu naona haimei. Ni kama mtoto aliingia ndani ya chupa, si ndio? Na wacha nikuulize swali.
By the way, hata ionekanangi ikimea.
Wacha Wacha nikuulize. Na huyu msichana hata kama ni mchawi, Clone anaweza wezwa kweli? Clone unamjua?
Venye tutafanya,
Unajua Clone anapiga mpaka mganga anaua.
Wacha tumwongojee na venye atafanya. Akikutwa kama hana nguvu mingi, bora sisi atuponye.
Atuponye.
Eh, sisi ukiponya, akikutana na huyo mtu wa nguo za black, shauri yake, sisi tutaondokea.
Unajua unajua afadhali yenye Lakini unajua mi kitu yenye najua, Clone ako na nguvu mingi sana, ndio mi sitaki kukutana na yeye.
Yeah.
Kitu unaona sasa kama hii yenye tumewekewa na mtume hii. Hii si ni mtume aliweka.
Na hii.
Hii wewe uliwekewa na Clone inaweza kataa kutoka.
Na hii.
Mi hata naweza tole, sikudanganyi.
Ati? Ati, kwani yeye ni nani?
Clone mpaka akutolee mwenyewe.
Huyo Clone huyo.
Clone huyo ako na nguvu mingi sana. Wacha watu waone
Kuliko ile mbele atuweka.
Ule mtu ule wa white.
Oh.
Ule ni mdogo wa Clone. Ule anavaa kanzu ya white.
Sasa yule wa white na yule wa black na mganga au ni watatu, si ndio?
Wana wako Eh.
Sasa nani katika hao ako na nguvu mingi?
Mganga hana hata nguvu
Mganga hana nguvu
mingi, lakini mganga anatusaidianga saa ingine.
Ajina kama awezi akatuponya.
Clone anaweza ua hata mganga. Clone akikasirika,
Clone huyo
wa black ule, si alisema anaitwa ajui?
Oh, huyo aliliweka hii ugonjwa.
Eh, huyo alichukua mtoto akamwokoa.
Eh.
Mganga atakumaliza sasa juu ya hiyo, eh? Sasa itabidi tungoje huyu msichana akuje mapema sana, eh? Tuondokee hii shida.
Haki nakwambia, tukipona hivi, tukipona hivi, ukweli hii msitu hii,
Hata mimi siwezi kaa. Afadhali niende.
hata kama ni pesa, lakini nikwambie kitu kingine, unaona huyu ndugu yangu Amos, hata hii maneno yetu anaijua.
Na yeye si ndiye alikuwa na mganga?
Sababu yeye alikuwa na mganga.
Si unaona alifanya vibaya akaingia kwa mwili ya Jimmy, anatutesa na hawezi tusaidia.
Na sasa nikashindwa. Wewe ulikuulize ndugu yako akuone uko na shida, anaweza kukuacha kweli? Hebu niambie.
Sasa huyo ndugu yako si mzuri.
Wewe sijui ni ndugu yangu aina gani? Pengine mama ndiye anajua kama ni ndugu yangu lili.
Lakini nyinyi si mko tu wawili. Sasa tutafanya aje? Tukubaliane na maneno ya huyo msichana.
Sasa juu hatuna nguvu zetu na hatuna otherwise penye tutafanya, itabidi sasa tumwongojee tuone tutapitishana wapi na yeye. Juu sisi hatuna nguvu.
Na sasa si unajua hata kama tunamngoja na tulikuwa tufikirie tuende kwa mganga, na hiyo siku mganga waliharibu nyumba yake. Si unakumbuka mrefu akituambia ama mganga ametuma huyo msichana kweli?
Na ndio maana. Na sijawahi sikia tangu nikae na yeye, sijawahi sikia akiongea mambo ya mganga.
Lakini si umesikia ako na mavitu za kuendea madawa ya kuponya.
Ama vile mrefu alifanya kwa mganga vitu zake kufanya nini?
Na si unaona mrefu hata hakusumbuliwa. Hakukuwa kitu yoyote. Mrefu amekuwa mwenda wazimu akifanya kitu, hakuna kitu inafanyika.
By the way, by the way,
Na nyumba ya mganga hakuna. Sasa hata hatuwezi enda kwa mganga.
si hata nilisikia huko kwa mganga kutoka hiyo siku hajawahi patikana hapo juu ya zile vitu zake ziliharibiwa.
Na sasa, eh? Mrefu na wewe umemwona leo? Ama ali oh!
Kutoka hiyo siku.
Ona mrefu aliniambia amesikia Jimmy ako sawa. Ama ameenda kumwangalia kweli.
Oh.
Na Jimmy si ndio alikuwa tupate Jimmy na Chisaka na Brian na
Ni kama alienda. Na hiyo ndio maana mrefu hiyo siku alikuwa na furaha mpaka
ndio nakwambia afadhali tungepata Jimmy, unajua tulikuwa tupate Jimmy, Ibra na Chisaka.
Halo.
Eh?
Ala.
KDF tena umenipata hapa.
Madamu.
Huyu ni yule mzee wa siku ile.
Wewe si ndi yule madamu mwenye umekuwa na yule madamu yule msichana mdogo, msichana akikuuliza penye huyu mzee yuko. Kumbe yule msichana na kumbe
Wewe umekuja kunipigia kelele kwa msitu eh?
Kwani mumeonana na huyu
ngoja kwanza mwanadada.
KDF.
Kumbe unajuanga wakati wote unajuanga penye huyu mzee yuko.
mkubwa?
Ah, mimi nimekutana na huyu mzee huko tukikuja hapa.
Mkubwa habari habari,
Mzee, wewe umejua kuna msichana mwingine mdogo sana anatafuta wewe. Umepata hiyo habari?
Alikuwa hapa kwa hii msitu. Ni nani?
Na kwanza wewe mzee, kwani ni shida gani uko nazo kwa hii msitu?
Ni nani? Ni nani?
Sasa tena uko hali hii. Sasa mara kuna msichana
Ona.
We
wa rika ndogo anatafuta wewe. Ni nini kinaendelea na wewe mzee pamoja na huyu
Msichana alikuwa anatafuta.
msichana
Mimi nimefanya nini KDF?
mama mdingi kwa hii msitu?
alikuwa na huyu.
Haya, kitu ingine mimi nataka uliza nyinyi kwanza saa hizi. Mimi nilikuwa naona mganga fulani kwa hii msitu nazunguka zunguka huku kila mara. Mimi nowadays of late mimi hapana naona huyo jamaa.
Mganga ako alitoroka, alipotea.
Kwani huyo jamaa alienda wapi? Ni nini kilifanyika na yeye?
Si mrefu aliharibu nyumba ya mganga. Unataka mganga?
Ni nini kinaendelea hapa?
Ama umemuona mahali?
Huyu mganga alikuwa mission yake ilikuwa
Kuna mrefu, kuna mtoto wake alipotea.
Alipotea. Alafu amempata.
Sasa alisikia fununi,
uh-huh.
ndio alisikia kama huyo mtoto ameonekana, mrefu akaanza kuringa mpaka akaenda kwa mganga kabisa, ndio akaharibu
Eh.
Karibu nini? Wewe elezea mimi.
mwambie aliharibu vitu za mganga.
Mzee, nikwambie kitu.
Na sasa mrefu mwenyewe na yeye yuko wapi saizi?
Unaona ule msichana, ule mwenye nimekuleta kwake. Ule nimekuja na yeye nikakuonea.
Huyo ni best.
Huyo mwanadada huyo.
Huyu anataka huyo msichana.
Mzee kwanza wewe, mimi nataka uliza wewe swali moja.
Taka kukula.
Huyu msichana mdogo natafuta wewe kwa ana maana gani na akitafuta wewe?
Mimi hata kama wewe ni wa serikali.
Wewe ni mzee mzee mwenye heshima zako. Wewe unaharibu wasichana wadogo wadogo wewe pia.
Eh?
Ai, unasema nini?
KDF sasa anapiga kelele ama nini?
Huyu msichana mdogo mdogo wewe na mzee na wewe na rika yako wewe unaharibu msichana mdogo mdogo.
Ati anataka kufanya nini?
Huyu mzee huyu msichana anatafuta wewe kwa kufanyia nini na wewe?
We,
KDF wewe unatakaje? Si wewe nimesema tu ukweli ama ni uongo? Hata wewe nilikuwa
Wewe madamu wewe nauliza wewe na wewe naingilia hiyo mambo
yaani mtu
unasema mimi naenda
ya kuhusu na nini?
wangu unamtaka
ona
Wewe enda madamu wewe nenda zako kwanza.
wewe mkubwa, mkubwa.
naenda wapi na wewe unataka ona
Nataka huyu mzee naelezea
Sasa
usimpatie huyo msichana atatuchoma.
mimi huyu msichana na yeye wana uhusiano gani?
nimpatie nini mtu wangu?
Usiachi. Ha?
Mimi nataka huyu mzee naelezea mimi yeye na huyu msichana na uhusiano gani?
Huyo
Nyinyi kama
No wonder
si
mnapigiana kelele, mi wacha niende
msichana mdogo hivi natafuta wewe.
huyo ni mtu wangu.
kwa sababu wewe KDF wewe mimi
Kama wewe una wewe
Madamu mimi hapana naelewa wewe. Wewe huoni hiyo kitu ni strange sana.
wewe umesema nini? Mimi umenipata na mzae, si umenipata na mzae, sisi tukipiga simu.
Kwa nini? Eh,
Wewe umeniona na huyo msichana
tumekupata hapa.
na yule msichana sina na wewe
Kwanza huyu si mtu
alikuwa
naambia mimi
mzuri. Sasa
ananiuliza na msichana mimi
wewe naona wewe na wewe
hati
nilikuwa kwa
mzee.
alikuwa anataka nani huyo demu?
msitu.
Huyu mzee ako na njama yake ni gani kwa hii msitu?
Wewe kwanza, wewe ningekuwa na nguvu vile nilikuwa na nguvu, wewe tungepelekana sana wewe.
Kwa nini msichana mdogo hivi mzee anaambia wewe najaribu ambia nini nini? Mimi umejua ni serikali inaweza chukua wewe na naweka wewe future wewe mahali pabaya sana.
Kwa nini? Sawa, lakini unawezaje kuchukua mtu mwenyewe?
Mzee wewe
Wewe
Kwani hakuna
hapana tishia mimi sawa?
KDF, wewe KDF.
sheria?
Wewe unataka tishia mimi?
Sasa nipige hata
Kwani hakuna sheria?
Unatishia mimi hii sheria ya aina gani?
Sasa wewe unataka wewe madam, madam,
Mimi mwenyewe mimi ni sheria. Huyu mzee huyu ni mzee wa ni mtu aina gani huyu? Na hii mirika yako yote.
kwani madam ameenda?
Wewe unaharibu wasichana wadogo wadogo wanashinda.
Mtu wangu unamtaka wewe, ingekuwa niko sawa vile nilikuwa wewe, tungepelekana na wewe wadogo, na wewe unataka mtu wangu.
Kwani wewe unatumia uchawi kuchukua wasichana wadogo wadogo? Wewe unatumia uchawi kuchukua wasichana wadogo wadogo? Wewe unajaribu kufanya nini mzee? Wewe si hapana heshimu miaka yako.
Wewe,
Sasa wewe unaambia mimi wewe unataka bishana na mimi? Wewe unataka bishana na mimi mzee? Tayari wewe umekuwa kilema, wewe unataka bishana na mimi?
juu ya wewe ni mtu wa serikali ndio nanyanyasa watu.
Tayari wewe ni umekuwa kilema.
Sikiza,
Wewe naambia mimi huyu mwanadada wewe naulizana nini na yeye?
sikiza
Ndio kwa maana yeye anatafuta wewe.
sasa, mimi sikujui sana na mimi nakupatianga heshima, lakini kuanzia leo hati mtu wangu unamtaka na unamuita mtoto
Wewe anaulizana nini na huyu mwanadada? Sasa wewe msichana, nani amekwambia mimi nataka yeye? Mimi nauliza wewe swali moja.
huyu. Mama ametuambiaje?
Mimi nauliza wewe swali moja.
Mlionana na huyu mama, tulionana na huyu mama, si ndio?
Huyu msichana mdogo natafutana nini na wewe?
Akiwa na huyo hapana, hapana, hapana.
Wewe mzee wewe hapa heshimu miaka yako bana. Wewe hapana randaranda hivi nachukuana na wasichana wadogo wadogo na haribia nao wakati. Wewe ni mzee mwenye heshima zako.
Wacha nikuambie kijana, mimi utatutesa kwa hii msitu, tuteseke kwa hii msitu, alafu wewe kuja kututesa.
Na mimi nitafanya hii nitakavyo. Kwanza hii misitu mimi hapana jua ile njama nyinyi inaendelesha hapa iko hii misitu.
Hapana, hapana.
Na niliambia nyinyi wote nataka nyinyi naondoka hapa kwa hii msitu.
Sisi tuko hapa juu ya ugonjwa, ni ugonjwa umetufanya hivi, si ati hata mimi sikujui.
Nyinyi hapana hapana nataka kusikia. Mpaka mnafanya mambo ambayo haijaeleweka kwa hii msitu. Na mimi wewe mimi nakujua wapi? Mimi sinakuona hapa hivi na watu hivi hivi.
Na kwa nini unasema mtu wangu na tena unamuita mtu?
Wewe hapana karibia mimi mzee, mimi napiga wewe kofi wewe. Wewe unataka shindana na mimi?
Ai,
Wewe unataka shindana na mimi?
wacha nikwambie, unanipiga kwa hii kijiji hii
Nimekwambia wewe jipe heshima. Wewe jipe heshima mzee. Na hapana chezea mimi. Mimi naweza maliza wewe.
kwa sijakataa.
Sasa wewe tayari wewe umekuwa kiwete na nataka mimi tena aanze kuweka wewe kwa hali ambayo si ya kawaida.
Mimi najua siku moja
Mimi hapana nataka bishana na wewe mzee.
aliye juu,
Hapana nataka bishana na wewe. Wewe jipe heshima kulingana na miaka yako.
hii ni kitu imewekwa na mtu
Na ujue mimi ni serikali, naweza chukua wewe na ukosekane kabisa kabisa.
sawa mkubwa, lakini hiyo
Sawa sawa? Mimi naenda zangu, lakini mimi hapana nataka wewe kubishana na wewe na mambo mengine. Wewe jipe heshima na miaka yako mzee.
lakini hiyo
Wewe nasikiza mimi vizuri. Nasikiza mimi vizuri mzee. I hope wewe nasikiza mimi vizuri.
mimi mkubwa, sijui kama nitasikizana na wewe mkubwa.
Mimi hapana bishana na wewe. Mimi hapana nataka bishana na wewe.
Mzee, mzee.
Madam,
Ai, hata nimekumbuka kumbe tulienda ona kwa KDF ameenda.
hebu niambie, huyo mtu ananikosea sana mpaka amenipiga kofi, ati ameniambia
Anakupiga kofi kama nani na anataka huyo msichana. Hata ama tunyamaze tu tuone hata yeye atawekewa nondo. Na si anaweza mwekea kweli.
eh,
Twende.
hata hivyo ananidharau.
Hey.
Mpaka amenipika kofi juu ya mtu wangu.
Ona tumwambie huyo msichana. Sikia, tutaambia huyo msichana.
Nitamsema.
Akubali hiyo maneno yake. Ampe nundu moja yenye haitaweza kuponywa.
No, hiyo nitamsema. Si ndio? Anamtaka cha nguvu.
Ati